Hii barabara mara ya mwisho imefanyiwa ukarabati lini?
Mwaka jana wa fedha, mwaka uliopita wa fedha.
Mwaka wa fedha unaisha kesho kutwa hapo.
Ndio.
Usiseme mwaka jana.
Yaani ilipangiwa fedha mwaka uliopita kwa
Hiyo fedha ilipangwa mwaka gani?
mwaka jana, mwaka huu wa fedha, mwaka jana ilitengwa milioni 25.
Kiasi gani?
Mwaka huu ndo tukatenga milioni 11.
Hizo milioni 25 zilifanya kazi gani hapa?
Zilifanya hizo hizo kazi za kuchonga na kuweka vifusi.
Zimechongwa lini?
Mwaka uliopita, sio mwaka huu.
Si ndo nauliza huo mwaka uliopita umechonga lini? Kwani mwaka uliopita ni mbali? Mimi nimekuja hapa mwezi wa tatu, maana yake sio mbali hata huo mwaka uliopita.
Mkuu, yani ninachokiongelea ni mwaka wa fedha. Mwaka huu wa fedha hakuna kazi iliyofanyika. Ndio mkandarasi yuko site.
Imewekwa shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi imewekwa.
Mkandarasi yuko site, unasema kazi hakuna kazi iliyofanyika. Mkandarasi ana site anafanya nini?
Mkuu, huyu mkandarasi amekabidhiwa barabara 10 ambazo sasa hivi amekabidhiwa mwezi wa pili.
Lini amekabidhiwa? Mkataba wake uko wapi?
Mkataba wake uko kwenye gari
Uko wapi? Leta huo mkataba. Na wakandarasi wa aina hiyo hatuwataki kwenye wilaya ya Ubungo. Watafutieni mahala pengine mkawape kazi. Wajana amesaini mkataba na Mama DBC jana ukuwepo, naomba leo nikuelekeze. Barabara ya barabara ipi ile?
ya Suka Golani.
Suka Golani ilitengewa milioni 800, fedha zipo kutoka serikali kuu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katoa. Mkataba umesainiwa toka mwezi wa kwanza. Ameonekana mkandarasi kwa siku moja tu ndani ya mwezi mmoja, kaingiza magreda, kachimba, kakimbia. Amekaa zaidi ya miezi mitatu mpaka ameitwa kwenye high decision level. Imekaa imempa maelekezo kwamba asipoonekana site wata terminate contract. Matokeo yake hakwenda hata hiyo siku 7 zimepita. Jana anasikia mkuu wa wilaya anakwenda, yeye ndo amekuja hapo. Sasa mpitie hii mikataba ukiwemo huu wa huyu mkandarasi ambaye hapa anaambiwa anatakiwa awepo kazini, lakini nimefika hayupo kazini na anaambiwa yuko site. Site hapa kuna kazi gani inafanyika?
Hapa kwa sasa hivi hamna kazi inayofanyika mkuu.
Sasa anakuwaje site na wakati kazi anayofanyika haipo na milioni 12 imetengewa kwa ajili ya ukarabati? Hiyo milioni 12 ni kufanya nini na nini?
Ni milioni 25 anachonga na kuweka vifusi.
Milioni 25 umeniambia mwaka wa fedha ulio.
Nimechanganya mwaka ule, mwaka huu ni milioni 25. Mwaka ule ilikuwa ni 10.
Kama ni milioni 25 zimesha, fedha zilitengwa? Fedha zipo.
Fedha zipo.
Ziko wapi?
Zipo tunazo sisi.
Mnazo nyinyi.
Ndio.
Nyinyi mmefanya malipo na mkandarasi.
Hatujamlipa bado.
Sasa kama mkandarasi hela ipo na yeye hayuko site, kwa nini mnalazimisha kufanya kazi na mkandarasi ambaye uwezo wake mdogo?
Mkuu, huyu
Leo mradi wa DMDP unatakiwa uanze lini?
unaanza mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Ndio.
Mlitenga ile fedha kwa ajili ya mradi wa DMDP ili ukija ukute barabara iko kwenye hali gani?
Ni kwenye hali hii ya kuchonga.
Matengenezo ya kawaida.
Yaani
Sasa hayo matengenezo ya kawaida yanafanyika? Naelekeza mkandarasi aje site. Atafute money power. Si alichukua kandarasi?
ndio.
Atafute watu wakae katika kila barabara, barabara zote zifikiwe, zifanyiwe kazi. Hana uwezo to maintain contract ile.
Sawa mkuu.
Kwa sababu haiwezekani, yeye ni capacity yake ndogo, sio sisi. Sisi hela ipo.
Ni sahihi.
Yeye alipotenda, aliposhinda tenda alijua kwamba napata barabara nyingi. Alitakiwa awe na nguvu ya kutosha ya vifaa na watu ambao watakwenda kufanya hiyo kazi. Pitieni upya mkataba, mje muangalie kilomita 4 hizi mpaka leo toka mara ya mwisho umefanyiwa ukarabati lini?
Ilikuwa ni mwaka jana.
Mwaka jana mwezi wa ngapi?
Sikumbuki.
Fedha hizi zimetengwa mwaka jana mwezi wa ngapi?
Hizi zimetengwa mwaka jana mwezi wa 9, zimeletwa mwaka huu mwezi wa
Haya, toka mwaka jana mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4, wa 5, wa 6, miezi 10 hakuna kazi iliyofanyika na fedha ipo. Mnaendelea kumng'ang'ania mkandarasi huyu wa kazi gani? Lakini nyinyi watendaji wa mitaa na watendaji wa kata, nyinyi mnatakiwa muwe na ownership na monopoly ya hii mitaa na hii miradi inayokuja kwenye maeneo yenu. Kwanza mradi unapokuja lazima ujue mradi huu una ukubwa wa barabara ni ukubwa kiasi gani, mradi huu thamani ya fedha iliyotengwa ni kiasi gani, mradi unatakiwa ukamilike lini, mkandarasi anayetekeleza mradi ni yupi, lakini pia muende mkautambulishe mradi kwa wananchi. Kama nyinyi wenyewe viongozi hamna uelewa na huu mradi, nani wananchi watajua nini kinachofanywa? Na hizi fedha sio za mtu mwingine. TARURA mko serikali kuu.
Ndio.
Tafsiri yake katoa nani?
Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais. Fedha ametenga Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuja kutenga hapa kufanya ukarabati, lakini hakuna kazi iliyofanyika. Leo tulikuwa na Mwendelezo wa ziara yetu ya kuangalia miradi ya kijamii mbalimbali inayotekelezeka katika wilaya yetu ya Ubungo, na tumekuwa na zoezi la kuimarisha huduma za kijamii kwa umma. Kwa hiyo mwendelezo wa ziara ile umeendelea leo na tumepita katika maeneo ambayo tumekagua baadhi ya barabara ambazo zimepata mradi wa DMDP. Katika maeneo haya tulikuja kufanya kazi mbili. Kwanza kuangalia hali ya barabara, lakini pili kuitambulisha miradi hii kwa wananchi wetu. Na tumekagua barabara ya kwanza ambayo imepata mradi wa DMDP kwa ukubwa wa 4, kilomita 4.3 ambazo zina thamani ya shilingi bilioni 8. Lakini barabara ya pili ambayo ilikuwa ina ukubwa wa 7.7 ina thamani ya bilioni 15. Na mradi wa mwisho ulikuwa ni mradi wa daraja ambalo kwa kiasi kikubwa tumeweza kuwasikiliza wananchi ambao walikuwa wanapata adha kubwa sana, hususan katika kipindi hichi ambacho mvua ilikuwa zikinyesha. Lakini daraja lile linaenda kupunguza adha, lakini linamaliza kabisa changamoto ya kivuko kwa wananchi ambao walikuwa wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Daraja lile limefikia asilimia 60 na hivi karibuni linakwenda kumaliziwa. Tarehe 20 tutalipokea daraja. Na katika daraja lile mwezi huu wa 7 wananchi wataendelea na shughuli zao. Zaidi ya shilingi milioni 170 zimetumika katika daraja lile. Na niwaombe sasa wananchi wafahamu kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anayo dhamira ya kweli na ya dhati ya kuhakikisha miundombinu ya barabara katika wilaya yetu ya Ubungo inatengemaa. Na hii tunaendelea, ni barabara karibuni zote za mitaa yote 90 zimeweza kupata kiasi cha fedha, ukiondoa utaratibu wa manispaa yetu ya Ubungo ambayo imetenga na kupeleka fedha, tayari zimeshashuka katika ngazi ya kata fedha takriban milioni 20 kwa kila kata kwa ajili ya kuboresha maeneo ya barabara. Lakini pia tumekagua mradi mkubwa wa kituo cha afya imegharimu milioni 716. Sasa mnaweza mkaona ni fedha nyingi sana Mheshimiwa Rais amezileta kwenye eneo moja tu la kata moja tu na kituo kimoja cha afya. Huduma zimeshaanza kutolewa, ikiwemo huduma za mama na mtoto zinapatikana pale na vifaa tiba vingine vimeshawasili. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya kwenye sekta ya afya. Na nataka tu niwaambie ndugu waandishi wa habari, kwenye wilaya yetu ya Ubungo hospitali ya wilaya imepokea zaidi ya bilioni 3 toka Mheshimiwa Rais amekuja. Bilioni 3 zimetumika katika majengo, lakini pia katika rasilimali watu na vifaa tiba, na zaidi ya bilioni 1 kwa ajili pia ya rasilimali watu. Kwa hiyo tuna zaidi ya bilioni 4 kwenye hospitali tu ya wilaya ya Ubungo. Sasa mnaweza mkaona ni kiasi gani wananchi wetu wanaendelea kupata huduma za afya. Katika eneo lingine la elimu hapa tulipo tuna mradi mkubwa ambao umegharimu zaidi ya milioni 500, ambapo shule hii ilikuwa imejengwa maalum kwa ajili ya kupokea bweni kwa wanawake, lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, tupeleke mabweni mawili kwa watoto wa kike na watoto wa kiume, lakini pia tupeleke bwalo. Ujenzi umekamilika, tuko katika hatua za mwisho kabisa za kumalizia bwalo. Nimekagua na kujiridhisha mabweni yote yana ubora na fedha zilizoletwa zimeendana pia na thamani ya fedha na ujengo na ubora wa majengo. Tuzungumzie maeneo mengine. Lakini jambo lililonifurahisha kwenye mradi huu wa shule, na nimpongeze sana afisa elimu wa sekondari pamoja na mkuu wa shule na kamati ya ujenzi na kamati mbalimbali zilizohusika kwa kuja kulielewa vizuri ile dhamira ya Mheshimiwa Rais kutuondoa kwenye matumizi ya mkaa kutupeleka kwenye nishati mbadala. Nimeona pale mifumo iliyofungwa katika bweni letu, katika mabwalo yetu ni mifumo ya matumizi ya nishati ya gesi. Na niombe sasa na nitoe maelekezo kwa shule zote na maeneo yote ambayo yanatoa huduma za chakula kuanza kubadilisha fikra na mitizamo yao kutoka kwenye nishati ya mkaa kwenda kwenye nishati ya gesi ambayo ndio nishati mbadala. Kwa hiyo kaimu mkurugenzi, nikuelekeze hili mlolifanya hapa katika shule hii ya sekondari hapa yafanyike kwenye mashule yote ambayo yana huduma za bweni.
Kutokana na miradi ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekuja kuikagua, kwetu sisi kama Chama cha Mapinduzi imekuwa ni faraja kubwa, kwa sababu imekuja kusikiliza kilio cha wananchi ambao ndio ambao tunawaongoza katika maeneo yetu. Na miradi hii itaenda kama mfano wa daraja la Matosa lile ambapo watoto wengi walikuwa kipindi cha shule hawawezi kwenda shule.
Ina maana watoto wengi walikuwa kipindi cha shule mvua zikinyesha huwa wanabaki majumbani. Kwa hiyo daraja lile limeenda kufungua njia ambapo wanafunzi wataweza kusoma kwa muda wote. Ina maana kipindi cha mvua na kipindi cha jua. Kwa hiyo hilo nalo tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuona kuna umuhimu wa kushusha pesa nyingi kwenye kata yetu ya Goba, mfano wa hizi mabwalo ya wanafunzi, hosteli nini, mabweni haya ya wanafunzi wa kike na wa kiume na jengo la walimu hili.
Shukuru miradi tulioipata, kama alivyotangulia kusema katibu wangu, imetusaidia jinsi gani watoto hawatopata tena shida, watasoma karibu, na sisi kama wazazi tumefurahi kwa kweli. Yaani hata furaha yenyewe tunashindwa hata jinsi gani ya kujieleza. Tunamshukuru sana Mama Samia. Tena tunamshukuru sana. Tena tunamuomba arudi tena miaka 5 hiyo hata kesho, ili tuendelee kuwa naye na pamoja na viongozi wetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.